Saa hii hata wai kuenda kwa hii kuingia karibu kwa hii laga. Naona kila mahali watu na mtu amekaa hapa, mtu amekaa hapa, naona hiyo machafu yote mtu elezo hapa.
Kama unataka kujisaidia usiku, unaweka tu karai yako, asubuhi unapeleka.
Kulingana na takwimu zote za katika Samburu hii ya kaskazini, wale wako na choo ni asilimia 23.
Kilomita 429 kutoka jiji kuu la Kenya, Nairobi, tunakumbana na mandhari haya ya kuvutia katika eneo bunge la Samburu Kaskazini. Ndege wa porini kama vile mbuni hupata makao hapa. Baada ya kusafiri kwa takribani saa 7, tunawasili katika kijiji cha Keleswa. Wakazi hapa ni wafugaji. Boma hili la Mama Rebecca Lenaropi lina manyata kadhaa ambapo kina mama wanaishi na watoto wao. Ni mwendo wa asubuhi, kwa hivyo kazi inaendelea hapa kama kawaida.
Mpaka newosh ninye pisha elepitoi.
Lakini kuna changamoto moja kubwa hapa.
Kajo dii kewoshi yiok ntemesai
Ukitazama kwa makini katika boma hili, manyata zote zilizoko hapa, hakuna hata kimoja miongoni mwao ambacho ni choo.
Ntim ake kipuo, mikiata yiok shooi sora ake kipuo.
Nasema vile.
Oltaldosar meetae meetae tapala kutum.
Naam, kwa miaka 5 ambayo boma hili limekuwepo, wakazi hapa wamekuwa wakitumia misitu hii iliyoko karibu na maboma yao kama maeneo ya kwenda haja.
Nikituroki naake ate nikiponunu naake aitobiraki yiok naa kituturok.
Wakati wa mchana, Mama Rebecca anapokwenda haja, anaanza safari yake akielekea alikozoea kwenda kujisaidia, na kisha anapomaliza anarudi kwake bila kujua iwapo chembechembe za kinyesi zipo miguuni mwake au la. Hili likiwa tishio kwa afya yake na wenzake. Mita kadhaa kutoka hapa ni boma hili la Leseian Letura, mzee mwenye wake 5 na watoto 10. Mzee huyu ananieleza kwamba alipojenga nyumba hii ya mawe, chifu wa eneo hili alimsisitizia umuhimu wa kuchimba choo.
Najua mimi alikuwa kwa hiyo iko na hiyo kamati ya hiyo hospitali ya serikali. Sasa yeye aliambia sisi mtu kujenga nyumba kama hii ya permanent ni kujenga nyumba bila choo, hiyo ni makosa kwa serikali.
Choo ambacho kimedumu kwa miaka 2 sasa. Ila tabu ni kwamba boma lake la pili lililoko na baadhi ya wake zake halina choo na hawaruhusiwi kutumia choo hiki cha boma kubwa. Wao bado wamesalia kutumia misitu kama mahali pa kujisaidia.
Hata saa zingine inajua iko wakati ingine kama nahara inajua inaweza kupata. Naenda tu kando kwa nini, kando ya nini, ya hii pesa, naingia tu hapo kama hakuna nguvu ya kuenda nje. Watoto kusema mimi nataka kusaidiwa, naenda tu nje hapo kidogo tu. Kesho mama yake nafunika tu hiyo kitu na
Hii ndiyo hatari wanayoishi nayo. Kulingana na wataalamu wa afya katika kaunti hii ya Samburu, ugonjwa wa kuharisha ni wa pili kati ya 10 yanayochangia vifo miongoni mwa watoto.
hapa wakati mvua ananyesha, mvua kunyesha, watu kukunya maji hiyo ya mvua, najua iko hapa iko masilango nini ile na ile nawekanga maji, watu kukunya, watu napata homa, saa zingine watu wengine nahara, hata watu wakubwa kubwa, hata watoto.
Inaletwa na mambo ya kinyesi. Na lingine ambayo inatusumbua sana hapa ni mambo ya typhoid.
Kulingana na ripoti za shirika la kitaifa la takwimu nchini KNBS, Kaunti ya Samburu ina vijiji 632 na wakaazi 310,027. Samburu Kaskazini ikiwa na watu 67,000, ila wale wenye vyoo ni wachache mno.
Samburu hii ya kaskazini, wale wako na choo ni asilimia 23. Hiyo ni kumaanisha asilimia 77 wanaenda msituni. Na ukiangalia kule Samburu ya East, utakuta kwamba choo yao asilimia 27. Hiyo ni kumaanisha asilimia 73 ndio bado wanaenda msituni. Samburu ya Kati mpaka saa hii hao wako na asilimia 43. Hiyo ni kumaanisha 57 bado wanaenda msituni. So inaonyesha kwamba at least kuna kazi ambayo kama wizara tunatakikana kufanya juhudi zaidi ili kuhakikisha kwamba watu waanze kutumia mambo ya machoo katika Samburu County mzima.
Ila sasa kuna juhudi za kubadilisha hali. Umati huu umekuja kusherehekea kupewa cheti cha kuonyesha wakaazi wameweka juhudi za kujenga vyoo. Eneo hili la Lolpopong'i likiwa miongoni mwa vijiji vichache hapa ambavyo vimepata cheti hicho kupitia mradi huu ulioanzishwa mwaka wa 2019.
Ukiangalia takwimu ya Kenya, Samburu County ilikuwa katika mstari wa nyuma kwa wale watu ambao walikuwa wanatumia vyoo. Ndiposa tukaanza maneno ya kujenga mavyoo pamoja na hao kwa kuhamasisha.
Mama Dhahir Lendigwa anafurahia kuwa mmoja wa wenyeji ambao sasa wamepata kujenga choo katika boma lao.
Kama unataka kujisaidia usiku, unaweka tu karai yako, asubuhi unapeleka.
Vijiji 195 katika eneo hili la Samburu Kaskazini na ni vitano pekee ambavyo vimeafikia uhuru wa utumizi wa vyumba vya kujisaidia. Lakini je, ni vipi utumizi wa misitu kwa kujisaidia kwa wenyeji wa eneo hili Samburu Kaskazini kuwe hofu kwa mwenyeji aliyeko Nairobi, Mombasa au sehemu yoyote ile katika taifa hili?
Ya kwanza, hii ni jamii ambayo inafanya ufugaji kama mapato yao kubwa, na hawa wanyama pia wanapeleka katika ile soko ya Nairobi. Mara mingi ikionekana ya kwamba Samburu iko katika hali ya nyuma, bado watu wanaenda msituni, wanaweka mafikiria ya kwamba zile wanyama pia bado zinakula zile kinyesi ya binadamu kule ambao wanajiweka msituni. So unapata mtu akienda sokoni anauliza hii ni mbuzi kutoka wapi? So unapata kwamba dhamana ya mbuzi kutoka Samburu iko chini kuliko ile ambazo zinatoka eneo zingine.
Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, jumla ya vijiji 55,415 nchini havina vyoo, hii ikiwa takribani asilimia 70 ya vijiji hapa nchini Kenya. Hii ikiwa na maana kuwa ni vijiji 19,252 ambavyo vimeweza kujenga maeneo ya kwenda haja kwa wakazi wake.
Haswa kwa mambo ya choo.
Kwa upande wao, wakazi wa eneo la Samburu wana matumaini kwamba wenzao katika kaunti hii pia wataweza kujenga na kutumia vyoo.
Sisi tunaona itaanza kuendelea kabisa mbele, kwa sababu wenye hana choo siku hizi hata yeye anaona aibu kwake bila choo, na tunakatasanga hata watu mtu akuje kujisaidie kwa choo yako.
Katika vijiji 14 ziliweza zikapewa cheti, na hata zile sita zimebaki haziko mbali sana, na wanajikakamua kwa sababu wameanza kuona uzuri wa kutumia vyoo.
Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.